السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibuni ndugu wapendwa Pango TV, na hii leo tunaendelea na masomo yetu mazuri kabisa kutokana na tiba za asili, kutokana na madawa ya asilia, kutokana na mitishamba, kutokana na visomo, dua mbalimbali pamoja na mawaidha tofauti tofauti. Ndugu zangu, upo nami ndugu yenu Dr. Mangulingwa au Dr. Mangulingwa hapa kwa ajili ya kupeana faida hizi chache chache. Na siku ya leo unajua nimekuandalia somo gani? Mashallah, somo kuandalia leo ni somo moja zuri sana, somo ambalo watu wengi humfugo huwa tunao, tunaishi nao, tunaufuga, tunadumu nao, tunakula, tunafurahi nao. Sasa basi, leo tunakuja na faida kutokana na mafuta ya kuku. Mafuta ya kuku, faida hii ambayo ya mafuta ya kuku leo nataka kuelezea hapa ni faida ambayo ni nzuri sana, ni faida ambayo let kama atatumia basi insha Allah kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuponesha maradhi yako na atakuwa ni mwenye kukujalia afya yako ikawa ni imara, afya ikawa ni nzuri zaidi. Ndugu zangu, awali ni kwamba bado ya subscribe, usisahau kusubscribe. Naam, asante sana ndugu yangu mwana Mangulingwa. Somo la leo tunasema kwamba linatokana na faida za mafuta ya kuku. Kuku huyu ni kuku wa aina gani? Wengi huwa tunafahamu kuku kama kitoweo, kuku kama ufugo ambao tunalifuga, wengine kwa ajili ya kujiburudisha, wengine kwa ajili ya fahari ya aina nyingi tofauti tofauti, kwa sababu hapo kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya burudani tu. Kuku wanauzwa mpaka 700,000, milioni 1 na kadhalika. Kuku hawa huwa ni wale kuku ambao wana asili ya urembo au mapambo, lakini pia kuna kuku ambao huwa tunafuga kama chakula kwa ajili ya kula. Lakini leo tunazungumzia hapa faida ya kuku, mafuta ya kuku. Kuku huyu wa design gani ambaye mafuta yake yanatakiwa? Ungana nami. Kuku huyu ndugu yangu anatakiwa apatikane kuku ambaye wa kienyeji, kuku asilia, sio kuku mdondo au wala sio kuku ambaye mwenye magonjwa magonjwa, wala sio kuku ambaye kuku wa wiki moja wiki ya pili kashakuwa kuku mkubwa. Hapana, sio broiler. Sawa eh? Maana kuna kuku ambao anafugwa leo, kuanzia siku ya leo, baada ya siku 21 au siku 28 kuku ashakuwa bonge la kuku, bonge la paja. Hasa sio kuku yule, yule anakuwa hajakamilika. Kuku anatakiwa hapa ni kuku ambaye ni mkubwa, afu kuku wa asilia, kuku ambaye kashafikisha wastani wa miezi 8, 9 mpaka mwaka mzima, ndiyo umpate yule kuku. Tena ni kuku ambaye kafugwa kienyeji, anaachiwa, anawezekana akajitafutia riziki mwenyewe, akapekue pekue kwa wadudu, ale nyasi na kadhalika. Mafuta yale ndiyo tunayoyahitaji. Ndugu yangu mwana Mangulingwa, ninachokuomba kama wewe unasumbuliwa na tatizo la mwili wako kuwa mkubwa sana, mafuta yako yamekuwa mengi sana katika mwili wako, basi tumia haya mafuta ya kuku, yatakusaidia katika namna nitakayokuambia. Lakini pia kama wewe mwili wako unasumbuliwa sana na tatizo la sikio, basi tumia haya haya mafuta ya kuku katika namna ambayo nitakayokuelekeza. Sana sana ipo hivi, tunazoea kwamba kuzoea kula vyakula kupitia haya mafuta ambayo tofauti tofauti, mafuta ya mgando au mafuta yenye cholesterol. Sasa miongoni mwa mafuta ambayo ni mazuri zaidi kutumia ni mafuta haya ya kuku, kwa sababu ni mafuta ambayo utapotumia kama tiba itakusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila leo ridhika na faida hii moja nitakayekupa kutokana na faida ya mafuta ya kuku kutokana na maradhi ya sikio. Ndugu zangu, kama wewe sikio lako linakusumbua sana, sikio ambalo halitulii, sikio ambalo kila siku linakuwa lenye kuuma, lenye kutoa usaha na kadhalika, basi tafuta haya mafuta ya kuku utumie kama nitavyokuelekeza, na insha Allah itakusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wachunguzi na wanasayansi wamechunguza kwamba na wamegundua kwamba haya mafuta ya kuku yana dawa kubwa sana ndani yake, dawa ambayo kama mtu atatumia kwa ajili ya kutia kwenye sikio, basi insha Allah sikio lake itakuwa lenye kupona. Hii ni katika tiba ya kisayansi na hata kiasilia pia tumefundishwa hivyo. Kwa hiyo ninachokuombeni, kama mtu sikio lake inauma au mtu huyo sikio lake linatoa usaha au mtu huyo sikio lake lenye uchafu uchafu fulani na kadhalika, au linapiga kelele, basi tafuta haya mafuta ya kuku utumie. Lakini pia unaweza kutumia katika namna ya design mbili. Kwanza, andaa mafuta kuku vizuri, yapashe moto ya moto moto, utakuwa unatumia katika mtindo ya kuachemsha, then utakuwa unajisafisha, unatia vitone vitatu. Baada ya hapo mengine utakuwa unajichuachua usawa hili sikio lako. Jichue usawa hilo sikio kila siku asubuhi na usiku. Asubuhi na usiku utakuwa unaweka katika sikio lako. Utaanza sheria yetu Katika sikio ambalo ni zima, then malizia katika sikio ambalo ni bovu. Kimfano, sikio lako la kulia ndio linauma sana, basi anza kuweka katika sikio la kushoto ambalo lisilouma, alafu then baada ya hapo weka katika sikio la kulia. Ndio taratibu ipo hivyo. Kama yote mawili yanauma, basi chagua moja uanze, la pili ukimalize. Kwa hii ni faida ya mafuta ya kuku. Mafuta ya kuku ni tiba nzuri sana katika kutibu maradhi ya sikio. Ninachokuomba, chukua hii sadaka. Kama mwanao anasumbuliwa, wewe mwenyewe tumia hiyo, fanya usafi, tumia kama nilivyokuelekeza, insha Allah utakuwa ni mwenye kupona kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kuombe tu usisahau kusubscribe. Asante.